Unataka kukimbia nini kijana?
Profesa.
Mwenye nyumba huyo hapa. Ongozana naye ukampatie nyumba yake pamoja na nyaraka zake zote.
Sawa, nalifanyia kazi sasa hivi.
Upo huru sasa. Sahau mabaya yote yaliyokutokea na kufungua ukurasa wa maisha mapya.
Asante sana Profesa. Yaani sijui hata nikulipe nini.
Ukiwa na amani, hayo ni malipo tosha. Tambua binadamu tumeumbiwa misimu. Hivyo basi, kuna msimu wa furaha na msimu wa huzuni. Kwako msimu wa huzuni ulishapita. Ni msimu wa kufurahi sasa. Enjoy your life.
Ooh, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, yeah, Professor, Professor, ah, yeah, ooh, Professor, ah, yeah.
Samahani sana damu kwa yote yaliyotokea. Mimi pamoja na mwenzangu. Najua umepitia wakati mgumu sana katika maisha yako. Mimi ninachokuomba tu twende kukabidhi nyumba yako.
Profesa ameshaniambia niwe na amani. Kwa siwezi kuweka kinyongo moyoni. Twende kanikabidhi nyumba yangu.
Nyaraka zako zote hizi hapa. Mimi nahisi tumeshamalizana.
Sawa, asante.
Haina haja ya kunishukuru. Hivyo vyote ni mali yako. Na kama hakuna la ziada, mimi naomba niondoke.
Sawa. Baba, mama, pamoja na wewe. Hatimaye nyumba yetu imeweza kurudi sasa. Natumai mtakuwa mmefurahi huko mlipo.
Una mpango gani? Au unataka kwenda kwa ndugu yako?
Sina imani tena na Sabrina. Nahofia anaweza kunizuru muda wote ule. Tafadhali naomba nisaidie.
Yule ni ndugu yako. Ukiwa naye huenda ukawa mikono salama.
Profesa, wachawi hawana ndugu. Wachawi ni wabinafsi sana. Muda Muda wote anaweza kukupoteza, haijalishi wewe ni nani.
Sikutaka kuongea mengi. Huenda ungejua labda nataka kugombanisha na ndugu yako. Kwa kuwa umefanya maamuzi mwenyewe, basi usijali, nitakusaidia. Follow me.
Profesa, mbona umeleta hapa?
Wewe ulitaka nikupeleke wapi? Wakati hapa ndipo nyumbani kwako.
Lakini kutokana na mambo yanayoendelea hapa sio sehemu salama kwangu.
Najua unahofia kuhusu Sabrina. Huenda akakuzuru. Kitu ambacho ukijui, haya yote yanatokea kwa sababu mdogo wako anapambania maisha yako. Kiufupi, Sabrina hawezi kukuzuru kwa sababu anakupenda sana.
Na vipi kuhusu yule mzee?
Hilo niachie mimi. Nitapambana nalo. Wewe nenda ndani kapumzike.
Awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe, asa, awe.
Baba, huenda shangazi hataki ugali. Unaonaje ukimnunulia chipsi? Nitambinya kama za mtoto, nitamlisha. Atakula tu.
Hebu nenda kalete tujaribu.
Sawa.
Zoya. Zoya. Njoo mara moja.
Ukija wewe unapungukiwa nini? Unataka nini?
Nasikia unaishi kwa mkuu.
Mkuu ndo nani?
Hebu acha masiara. Mimi nipo serious. Kama kweli unaishi kule, naomba uondoke mara moja. Maana kule sio sehemu sahihi. Utakufa muda wote.
Ama kweli mchawi anamjua mchawi mwenzake. Acha kujifanya mwema Panju, wakati wewe ndio ulimuua Munira pamoja na hao wenzio. Hebu niache!
Hebu nisikilize.
Ina maana Zoya amebadilika kiasi hichi mpaka inafika hatua anataka kunizuru. Na haya yote chanzo Sabrina.
Sio Sabrina tu, hata wewe mwenyewe unahusika. Niliwaambia mwachane na uchawi, lakini hamkunisikiliza. Ona matokeo yake sasa. Mnataka kuuana ndugu kwa ndugu.
Profesa, najua nimekosa. Naomba unisamehe mimi na Zoya, maana ni mdogo wangu kipenzi aliyobakia katika familia.
Maji yameshamwagika. Kuzoleka ni miujiza.
Shemeji.
Ha! Ina maana unaniona?
Ndiyo nakuona. Kwa nini nisikuone?
Ah, shemeji, acha masiara. Unaniona kweli? Hem, nishike, nishike, nishike. Nishike kama kuna.
Hivi unajitoa ufahamu au vipi? Eti huonekani. Kwa hiyo shemeji, umeona uniongopee ili kuja kunitapeli hela zangu. Mara mume wako yuko mafia, ana matatizo, kumbe ni uongo tu.
Hapana shemeji yangu. Mimi najua kwamba kweli nilichokifanya si chema. Na huwezi amini shemeji, mimi nilikuwa sionekani. Na nilikuwa nakutafuta sana ili mradi niweze kurudishia pesa yako. Ya, nashukuru nimekuona, nadhani kila kitu kitakuwa sawa.
Pesa inauma shemeji. Nilikuchukulia kama shemeji yangu, lakini nashangaa mambo uliokuwa unanifanyia. Yaani kwa kitendo ulichonifanyia shemu cha kunitapeli hela zangu, siwezi kukusamehe kamwe.
Shemeji, mimi leo sina maneno mengi sana. Pesa yako shemeji yangu hii hapa 45, si ndio? Na hii hapa hii chukua, ni kwa ajili ya kunywa soda tu shemeji yangu.
Haki ya Mungu. Kweli Mungu fundi.
Ni mambo ya ujana ali shemeji tu. Naomba tusameheane.
Yaani siamini kama hela yangu kweli imerudi.
Nisamehe tu shemeji.
Ni madhari nishaipata hela yangu basi tena nishukuru.
Shukran sana. Maana hata kwa hili pia namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naona umetulia kama maji kwenye mtungi.
Profesa, kwa sasa nimeamua kubadili mienendo ya maisha yangu na tayari pesa yote nimesharudisha. Naahidi sitorudia tena.
Kama umebadilika, basi ubadilike kweli. Utakaporudia tena, safari hii adhabu itakuwa kubwa mara 10 ya pale.
Na kuahidi Profesa, haki ya Mungu na mtume sitorudia tena.
Wewe jichanganye uone.
Alhamdulillah.
Bora tumekutana mzee wangu. Sasa nenda kamwambie mwanao. Yeye si anajiona mwamba sana. Sasa akirudia tena kuja nyumbani kwetu, basi nitamvunja miguu.
Nimekusikia na nimekuelewa, ila nakusikitikia. Siku zote unapotaka kuongea, unatakiwa kwanza ujiulize, naongea nini? Naongea na nani? Na naongelea wapi? Hivi unajua kwamba yule ni mwanangu? Wewe unamwongelea tu. Umechoka kuishi, si ndio?
Baba, wanaongelewa watoto wa maraisi tena kwa kauli mbaya na chafu. Sembuse huyo mpumbavu mwanao mwenda wazimu. Yeye mwanao si amtaki mdogo wangu. Sasa amwache mdogo wangu na maisha yake. Yeye aendelee na maisha yake na mdogo wangu aendelee na maisha yake. Asisubutu kumlaghai tena mdogo wangu.
Huyo dada yako ndiye uende ukamwambie kwamba aache kujigonga mahali ambapo hatakiwi. Sawa eh? Katu, kamwe, abadani, asilani. Plastiki haiwezi kushikwa na sumaku hata siku moja. Sumaku inashika chuma tu. Kwa hiyo yule ni plastiki. Kumpata mwanangu hiyo haiwezekani.
Mdogo wangu ni mrembo sana, sijawahi kuona. Dunia nzima inajua. Kuolewa na mwanao ilikuwa ni bahati tu. Hata yeye mwanao hajawahi kuamini hiki kitu. Sasa nasema hivi, mchunge sana mwanao, la sivyo huo walaza uliokuwa nao uliokosa afya, basi na mwanao ataupata kwa kipigo atakachokipata. We baba, wewe utanitafuta maisha yote.
Sio wote ambao ni wabaya. Wengi wetu ubaya tumefundishwa. Nimefanya mabaya mengi sana, natamani kuiacha, lakini kila ninapoacha hao watendewa huwa wanajileta ili watendewe. Huyo ng'ombe huyu kajipeleka buchani, atarudi nyama. Hey. Dadake mwenyewe ndiye kajigonga gonga, kajileta kwenye kwamba handsome, yeye mwenyewe sura ndio ile ile ya kuokota, sura ya mkopo. Nafikiri kwa atapata namba. Katu kamwe abadani, wa kumi havai moja.
Yaani eti mimi nitoke hapa nikakununulie wewe chips. Ingekuwa wewe ungeweza? Wewe si unajifanya mbea? Sasa wole wako usubutu kufanya kama ulivyotaka kufanya leo. Nitakuua. Ngoja nikupake chipsi unukie mwili mzima ili kakako akija aone unanukia chips.